Wajasiriamali mko tayari? Mkono wafanyabiashara wa hapa. Nitatoa 500,000 wafanyabiashara wa chini na wa juu 500,000. Kwa ajili ya kununua, yani angalau ninunue nyanya moja, sijui nini moja, sawa sawa eh? Nitaleta kesho mwenyekiti hapa, nitamtuma afisa tarafa. Theodora. Sisi na huku taongezea 500,000. Kwa hiyo hapa nitatoa 1,500,000. Hiyo ndio faida ya kuja sokoni. Kwa hiyo kule tutanunua bidhaa pale 500,000, hapa 500,000 na huku 500,000. Uta coordinate wewe, angalau kile kisehemu ninunue hata kitu kimoja. Sawa eh? Sawa. Cha sana. Tumezindua Temeke Gulio. Tunadhani uzinduzi wa Temeke Gulio ufanyike hapa. Na lengo zima la Temeke Gulio ni kuwatangaza. Tutawatangaza kupitia vyombo vya habari. Tutaleta magari ya mazao yashushe hapa mazao kwa bei ya jumla. Tutaleta nimeshaongea na watu kwa mfano wa viazi wako tayari kuleta magunia hata 60 hapa kwa bei ya jumla, mnunue kwa bei nafuu. Na ndizi nitaongea nao na nyanya nitaongea nao. Kwa sababu tunataka kufanya gulio, hilo gulio nataka wanafanya biashara Makangarawe mfaidike. Na lazima mtafaidika. Lakini pamoja na hayo nimeelekeza manispaa. Tumesema wajasiriamali wadogo wadogo machinga muhamie kwenye masoko, na masoko ya DMDP yako mengi. Lakini mkihamia hapa ni lazima manispaa ije hapa iwape kipaumbele katika kupewa mikopo mjiendeleze biashara zenu. Kwa hivyo kwenye uzinduzi wetu wa Temeke Gulio tutakuwa na manispaa watachambua hapa waone jinsi gani atasaidia kina mama. Vijana mpo? Vijana na nyinyi mpate mikopo, tuende mbele. Tunataka kila mtu aonje uchumi wa nchi ya Tanzania. Pamoja na hayo ndugu zangu, tuna taasisi za benki wako hapa kuandaa kuja na wao kuwapa mafunzo. Kuwapa mafunzo na wao pia watatoa mikopo yao, watafanya vitu vingi sana. Kikubwa ndugu zangu, naomba tupendane. Tufanye nini? Tupendane, tushirikiane na muamini serikali yenu iko kazini. Na mimi kama mkuu wenu wa wilaya nawapenda sana. Nitawaletea fursa zote kadri Mwenyezi Mungu atakavyoniongoza. Kikubwa nahitaji ushirikiano wenu. Changamoto hazikosekani, lakini ndio maana tupo kwa pamoja, tutatoa changamoto zote na tutafikia kule ambako tunataka kufikia. Peke yangu siwezi, lazima tuende pamoja, au sio? Ndio. Tutazidi kupressurize madaladala apite hapa. Lazima tufaidi, majengo haya ni mazuri mno ndugu zangu, tusiache bure, au sio? Ndio. Makangarawe oye. Akina mama vigelegele. Wapongeza na kuwashukuru sana wananchi wa Makangarawe. Soko hili lilikuwa lina changamoto kubwa sana. Hata Mheshimiwa Rais aliyekutembelea soko lilikuwa lina changamoto, halina watu. Lakini kupitia operation hii ya mkuu wa mkoa, watu kutoka mabarabarani, mawachinga wengi wameingia, na sasa hivi ukiona hivi soko linapendeza kweli kweli, watu wameingia. Kwa hiyo mimi nashukuru wananchi wa Makangarawe kwa bila kushurutishwa, wenyewe wameitikia wito na wamekuja kwenye hili soko letu, na wamekuja wengi kweli kweli. Na mimi nimewaahidi Temeke Gulio uzinduzi wake tutafanya Makangarawe kwa sababu ya hamasa kubwa walioonyesha wananchi wa Makangarawe kuja kwenye hili soko. Na mpaka sasa hivi wanasema soko ni dogo. Sasa hivi hili soko huko nyuma lilikuwa soko ni kubwa, sasa hivi soko limekuwa dogo, ambayo ni kitu kizuri. Bado tuna masoko mengi, tuna masoko Mbagala Kuu, sasa hivi tuna zetu Kijichi, kuna masoko mengi tu ya DMDP ambayo yalikuwa hayana watu, lakini nina imani kupitia operation hii ya machinga masoko yetu yatajaa, na lengo letu sisi kupeleka watu kwenye maeneo rafiki kama haya wapate huduma zingine, huduma za mikopo, tuweze kucoordinate watu wenye mazao wauze kwa jumla na vitu vingine tofauti tofauti.
Lakini sasa tatizo lingine, soko letu limejaa kabisa, hata watu wengine wamekosa. Kilio chetu bado kiko pale pale kuhusu zile nyumba za hapa.
Nimeshatoa maelekezo. Nimeshatoa maelekezo kwamba Manispaa ijipange kuangalia jinsi gani tunaweza tukapanua hapa kwa ajili ya kuweka watu wengi zaidi. Hiyo ni mipango. Mipango inachukua muda, mwenyekiti, na wewe unafahamu. Kwa hiyo twende taratibu. Lakini hiyo nishaitolea maelekezo na nimeshalichukua, nimelifanyia kazi. Sawa?
Nashukuru sana.